Kuna tukio limejiri hapo jana ambalo limezua sintofahamu, tukio ambalo linahusiana na mtoto wa kiume wa Samia Suluhu Hassan anaitwa Abdul. Makala hii inatupia jicho kuhusu tukio hilo. Sasa tukio lenyewe lina picha tatu, na picha ya kwanza inahusiana na kipande cha hotuba ya mwanasiasa maarufu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu. Sasa kwanza sikiliza kipande chenyewe cha hotuba. Hii ni sehemu ya kwanza. Nimeeleza kwamba suala hilo lina picha tatu, lina sura tatu. Kwa hiyo ya kwanza ni hii inayohusiana na hiki kipande cha hotuba ya huyu mbunge wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mmoja wa wanasiasa maarufu na ambaye ana ushawishi mkubwa sana miongoni mwa vijana. Baada ya kusikiliza kipande hiki, tutaenda katika sura ya pili ya swala husika na baadaye sura ya tatu. Hebu sikiliza kwanza hiki kipande cha hotuba ya Sugu.
Matokeo ya uchaguzi kama wa Oktoba na ule wa 2020, maana haya mambo bana, lazima tuseme ukweli, alianzisha Magufuli. Magufuli ndo aliyowaonyesha CCM shortcut kwamba kama unataka kupambana na Chadema wako juu wanakubalika nini, tumia dola. Na hii imefanya Chama cha Mapinduzi kifutike kabisa. Sasa hivi hakuna Chama cha Mapinduzi. Sehemu ya Chama cha Mapinduzi kwenye siasa imeshikwa na polisi, na ndio maana unaona hata watu wetu wakipanda kwenye majukwaa sasa hivi, badala ya kusema CCM hivi CCM vile, hotuba yote ni polisi hivi polisi vile. Peoples. Peoples. Kwa hiyo tunataka kama ni mazungumzo ya kutibu nchi, tuletewe mpatanishi anayeheshimika kimataifa. Haya mambo yalishapata kutokea huko Kenya. Yalipotokea Kenya, alikuja mzee anaheshimika Mwafrika, Kofi Annan. Alikuwaga katibu mkuu wa UN, Umoja wa Mataifa, UN. Kofi Annan ndo alikaa katikati Kenya, watu wa Odinga wamekaa huku, watu wa kina Moi shiriki na nani wamekaa huku, wakazungumza, hatimaye wakapata katiba mpya. Ndio ile hali unaona angalau hii Kenya, hata Ruto akijaribu kufurukuta, lakini watu wanambana kwa sababu angalau katiba inawaruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo tunataka mtu wa aina hiyo atoke African Union, tunataka atoke SADC, ndio waje kukaa, ndio tunaweza tukazungumza kama taifa tunaendaje mbele. Tunataka watu waliofungwa, waliotekwa, waliopotezwa, kina Mdude, kina Chaula wa Mbeya, kina Humphrey Polepole balozi kudadeki. Hawa jamaa wanateka mpaka balozi. Balozi, yaani mtu kashaapishwa Ikulu, balozi wanamteka na anapotea kama mbu, anapotea kama nzi. Hata nzi akianguka ukiangalia chini unamkuta. Balozi Polepole mpaka leo hatumuoni. Sasa hatuwezi kwenda kwenye meza ya mazungumzo bila kujua hatima ya hizi damu. Kama wamewafungia sehemu wawatoe, tuwaone ndugu zetu, na kama wamewaua watuletee maiti tukazike ndugu zetu kwa heshima.
Sasa ukikisikia kipande kizima unaweza usihisi kama kuna tatizo lolote, lakini ukisikia sehemu ya hicho kipande, yani sio kipande kizima, sehemu yake, unaweza kuelewa pengine tatizo liko wapi. Na kipande chenyewe ni hiki hapa, kifupi tu, hebu kisikilize.
Kwa hiyo tunataka kama ni mazungumzo ya kutibu nchi, tuletewe mpatanishi anayeheshimika kimataifa. Haya mambo yalishapata kutokea huko Kenya. Yalipotokea Kenya, alikuja mzee anaheshimika Mwafrika, Kofi Annan. Alikuwaga katibu mkuu wa UN, Umoja wa Mataifa, UN. Kofi Annan ndo alikaa katikati Kenya, watu wa Odinga wamekaa huku, watu wa kina Moi shiriki na nani wamekaa huku, wakazungumza, hatimaye wakapata katiba mpya. Ndio ile hali unaona angalau hii Kenya, hata Ruto akijaribu kufurukuta, lakini watu wanambana kwa sababu angalau katiba inawaruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo tunataka mtu wa aina hiyo atoke African Union, tunataka atoke SADC, ndio waje kukaa, ndio tunaweza tukazungumza kama taifa tunaendaje mbele.
Kwa lugha rahisi, hoja ya Sugu ni kwamba endapo Samia Suluhu Hassan ataruhusu wasuluhishi kutoka taasisi za kimataifa kama Umoja wa Mataifa au Umoja wa Afrika AU au Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, basi swala la maridhiano linazungumzika, kwamba ajenda maridhiano ni kitu ambacho kinawezekana. Sasa hili linakuja ikiwa ni siku chache tu tangu kuibuke mtafaruku mkubwa kufuatia kauli iliyotolewa na Paul Kisabo. Paul Kisabo ni mmoja wa mawakili wa mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Sasa mwakilishi wa Jumuiya ya Madola Dr. Lazarus Chakwera alimtembelea Mheshimiwa Lissu huko gerezani Ukonga, na baada ya kumtembelea wakili Kisabo naye alimtembelea Mheshimiwa Lissu na akaeleza kwamba Mheshimiwa Lissu amempa taarifa za maongezi kati yake na Chakwera, na kuna hoja kama tisa, hoja kama 11 hivi zilizotolewa na Mheshimiwa Lissu. Miongoni mwa hizo ni kwamba endapo yeye ataachiwa, basi kuna uwezekano wa kufanya kuangalia mchakato wa maridhiano. Sasa hili likaleta mtafaruku mkubwa sana, na huyu wakili Kisabo akarushiwa maneno makali. Kuna makala aliweka hapa kuhusiana na swala hilo, akatuhumiwa kwamba huyu anatumiwa na Samia kwa sababu Mheshimiwa Lissu sio mtu wa kuongelea maridhiano, lakini ndicho kilichoongelewa jana na Bwana Sugu. Lakini kuna kikubwa zaidi ya hicho, na hii ndio picha ya pili, kama nilivyoeleza pale mwanzo kwamba kuna picha tatu. Ya pili ni mimi mwenyewe nilichukua initiative hapo jana ya kutaka kupata maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na hicho alichokuwa amekiongea Sugu. Kwa hiyo nikaweka swali kule Twitter. Twitter ni X, mtandao wa kijamii wa X, zamani ulikuwa unaitwa Twitter. Na nikauliza, je, huu ni mtizamo wa Sugu kama Sugu au ni mtizamo wa Chadema kuhusiana na hili la maridhiano? Kwa sababu alikuwa japo anazungumzia hapo maongezi, majadiliano, lakini kimsingi kinachozungumziwa ni maridhiano. Baada ya kutoka hapo nikaenda kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram ambako nako nikauliza kuna yeyote ambaye ameelewa hiki alichokuwa anakiongea Sugu? Sasa kwa kifupi, majibu kutoka kwa wadau huko Instagram na Twitter, kwa pamoja idadi kubwa takriban robo tatu ya waliojibu walionekana kuafiki hicho alichokiongea Sugu. Yaani kwa kifupi wanaafiki wazo la maridhiano. Na hoja ziko mbalimbali. Baadhi wanasema kwamba hata Marekani na Iran wanafanya mazungumzo, kwa hiyo hakuna tatizo kuzungumza na Samia au kuzungumza na CCM kuhusiana na hayo yaliyojiri huko nyuma. Lakini wengine wakawa na hoji kwamba kama si maridhiano, ufumbuzi wa haya yanayoendelea utapatikana vipi? Kwa hiyo hizo ni hoja za msingi, lakini ni muhimu sana kuelewa kwamba hawa wote wanaotoa hoja hizi, katiba inawapa ruhusa na haki ya kufanya hivyo. Hizi ni haki zao za kikatiba. Kwa hiyo hakuna namna yoyote JasusiTV inaona kwamba hoja hizi ni fyongo kwa vile pengine labda haiafikiani nazo. Hapana, huu ni mtizamo wao na katiba inawaruhusu kufanya hivyo. Lakini katika kuangalia kwamba kwa nini ghafla ni kama mtizamo wa Tanzania umebadilika kuhusiana na swala maridhiano, kwa hiyo JasusiTV ikajihangaisha kuchimba ukweli kwamba nini inaweza kuwa kimechangia vitu hivyo, na kilichobainika katika jitihada za awali kufahamu kuhusu hilo ni kwamba Abduli huyu mtoto wa Samia amemwaga pesa ndefu, amemwaga pesa ndefu kwa vijana mbalimbali, sio tu wanaojihusisha na siasa, hata vijana wengine. Na katika siku chache zijazo inatarajiwa kwamba mtaona ajenda ya maridhiano ikiwa ina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hoja haitakuwa inakuwa push na wanasiasa, bali vijana tu wa kawaida kwamba maridhiano yana umuhimu na hiki na kile. Si kwa sababu wengi wao wanaamini kwamba maridhiano ni kitu sahihi, lakini kwa sababu Abduli amemwaga pesa nyingi kufanikisha hilo la maridhiano. Kwa mtizamo wangu binafsi, nadhani swala hili la maridhiano si sahihi kwa sababu hakuna tija katika hayo maridhiano. Kwa mujibu wa takwimu inaeleza kwamba idadi ya waliouawa kuanzia Oktoba 29 ni zaidi ya watu 10,000. Maridhiano hayatosaidia lolote katika hilo. Kibaya zaidi ni kwamba Samia mpaka muda huu amekataa kata kata, japo kuomba msamaha, japo kukiri kwamba kilichofanyika hakikuwa sahihi. Ameendelea kuwatupia lawama wale waliouawa, lakini kuna familia mbalimbali ambazo miili ya ndugu zao haijapatikana. Lakini muda huu pia tunaongea, kuna idadi kubwa ya watu ambao bado wako gerezani kuanzia hiyo Oktoba 29, lakini nafahamu pia kuna idadi kubwa ya watu ambao wametekwa. Kabla ya Oktoba 29 kulikuwa na unyama mwingi ambao ulikuwa ukitokea. Hayo yote yanaendelea. Je, hayo maridhiano yatatatua nini katika hili? Lakini kibaya zaidi ni kwamba muda huu tunaongea, janga la utekaji, ulawiti, ubakaji, utesaji na mauaji linaendelea kwa kasi. Je, maridhiano yatalitatua vipi hili? Kwa sababu ieleweke kwamba kusalimika kwa utawala wa Samia ni kwa kutumia njia hizi zinazoendelea sasa hivi. Kwa hiyo hata kama kutakuwa na maongezi, hata wataletwa watu kutoka Umoja wa Mataifa au wataletwa kutoka SADC au kutoka AU, kweli wanaweza wakaongea, lakini salama ya utawala huu ni kutumia mabavu. Kwa hiyo hakuna uwezekano wowote kwamba ikafikia sehemu utawala huu ukasarenda kusema kwamba kwa sasa tutaacha kutumia mbinu hizo. Kwa hilo ni kitu ambacho hakiwezekani. Huu ni mtizamo wangu. Je, wewe una maoni gani kuhusu hili? Karibu tuwe maoni yako hapo chini kwenye comment. Asanteni na kwaherini.